Karibu mpenzi mtazamaji,
Past the 34-minute mark.
usisahau kusubscribe kwenye page yetu hii ambayo unaitazama, na ni kwamba watu wamekuwa wakiulizia mara nyingi kwamba ni namna gani mtu anaweza akapunguza kitambi ama tumbo au nyama zembe ndani ya mwili wake kwa kutumia hizi chia ambazo watu wengi wanazungumzia chia, lakini mtu anataka tu atumie, lakini hajui atumie namna gani.
Nothing to separate these two sides as of yet. But there's plenty of history to suggest that this game won't end goalless. As Peterson again looks to try and tap into his pace. I mention that because across all of the 6 opening days we've seen up until this point, 75 goals have been scored,
Njia hii ni mojawapo kati ya njia ambazo zimewasaidia wengi kupunguza vitambi. Hebu fuatana pamoja nami bila kusahau kusubscribe hapo chini kwenye kitufe chekundu, unaweza ukabonyeza ama kengele nyekundu hiyo ya subscribe, alafu utakuwa tayari umekuwa mtazamaji wangu mzuri, ambapo kila mara nitakapokuwa nikitoa video basi utakuwa ukizipata kwa wepesi.
about 3.1 goals a game. And there's only been 3 nil-goal draws ever across 24 opening games up until this season. And they all came in 2015. The only game ever that produced goals was Walter Sisulu University beating Puka 3-2.
Karibu sana na
But in every other season of varsity football, there have been no goalless draws.
tuwe pamoja. Na hapa kama unavyoona kuna maji ndiyo yanayohusika sana, maji ambayo ni glasi moja kama unavyoiona, lakini hapa tuna asali kwenye kikombe, lakini pia tuna limao kama unavyoona kwenye sahani, na pia hapa tunazo mbegu za chia kama unavyoziona.
The most goals ever scored on an opening day were the 19 that were managed across the 4 games in 2018. Wow, will we see the first goal in this contest between UWC and UFS? It may come from this corner. This game will be tight though, most likely.
Hizi ndio chia seeds ambazo zinahusika katika upunguzaji wa vitambi.
Probably won't see huge margins of victory like UWC's 6-0 win over Wits in 2017 or UJ's 7-1 win over University of Limpopo last year.
Hatua ya kwanza, lazima uwe na maji yawe yamejaa, maji ya uvuguvugu kwenye glasi namna hii. Na baada ya kuwa na maji kama hayo, unatakiwa uweke nusu nusu ya limao kwenye dozi yako kama unavyoona.
Those are the two biggest margins of victory we've ever seen.
Utachukua maji yake ndo unakamulia humo.
So delivery in, and it's probably the best we've seen from a corner kick today. Flat and had a bit of pace on it. Just needed a connection. This is Sebaremi. Hervel winds up the cross and going for the audacious is 20-year-old Leandro de Sousa. Doesn't quite come off for him, but he did the calculations.
Unahakikisha kwamba yale maji yote tayari yameisha
Thought he might attempt it.
Let me tell you, the ball was played behind him.
kwenye lile ganda lako ambalo umekata kama unavyoona.
That's why he had no other chance of controlling it. So that he went for the spectacular. As you can, he turned his body towards the ball and then tried to do the black backflip.
Tayari. Na sasa hatua nyingine
For him, at a young age of 20 to try that, it shows that he's got potential. He can score goals when he can get the ball right.
inayofuatia, unachukua kijiko
It's the thought that counts that can give you the result.
First legitimate effort for UWC.
kimoja cha chakula kama unavyoona,
That comes courtesy of the second year BCom student.
namna hii
He's one of the smartest in the team.
naweka.
Not a student, is Leandro de Sousa. A little earlier, he was a problem for Angelo Arendse.
That
He wants to come back on.
ball hit in the kitchen where it's hot.
Yep.
Baada ya kuweka chia zako ndani ya hiyo glasi, sasa unachukua
Adding a little ice and salt.
O'Brien fortuitous, and he laid it on to Tebogo Gwala, 22-year-old from Mariannhill.
kijiko kimoja cha asali kama unavyoona, kijiko cha asali kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, na kichota naleta,
Now UFS have won themselves a free kick. It was Stefan Steelman who came barreling in from behind.
unaweka ndani ya glasi yako.
Gwala, the advantage, good thing he's done for the team so far, is he can be able to control the ball closely to his feet.
Baada ya kuweka,
That's why they needed to foul him. This is the third time he's trying to penetrate the UWC defense.
unakoroga, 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 unakoroga. Aha. Na baada ya kukoroga hivi, mchanganyiko wako utakuwa tayari kutumika, lakini cha kufanya unasubiria dakika 10.
UWC have assembled quite a barrier here.
Kuanzia dakika 10 unaweza ukatumia huu mchanganyiko wako ambao tayari utakuwa umesha kuwa vizuri kutumika.
It's O'Brien and Arendse who are interested. It's O'Brien who goes long, and it's O'Brien who opens the scoring.
Glasi kama hii ya mchanganyiko kama huu unaweza ukaitumia, unaitumia asubuhi na mapema kabla hujala chochote,
UFS first varsity football goal for 5 years. And they bag it in style.
That's why they took long.
alafu unamaliza muda
O'Brien was checking the wall. Remember, Grant, there you can't now interfere with the wall as the opponent.
wa masaa kama 3 kabla hujatumia chai ile asubuhi.
You have to leave the wall right there.
Na wakati wa usiku baada ya kula chakula unatakiwa ule mapema chakula chako cha usiku, muda kama wa saa 1 au saa 2 za usiku.
O'Brien stood, and his eye contact was on the furthest post and the keeper. So the keeper and the defense, they thought that is going high.
Na mchanganyiko kama huu utatakiwa utumie usiku saa 4.
What a swift touch.
Wakati umekula chakula saa 1, basi maliza masaa 3 kabla ya kula chakula cha usiku.
And knowing he knew that power that we've seen with his right foot, he put it exactly where he wanted to. But the magic, it give the
Utafanya hivyo mara 2 kwa siku.
Na ndani ya muda kuanzia siku 30 hali yako itakuwa ni nzuri sana na utakuwa umepunguza kilo kadhaa zisizopungua kilo 5 ndani ya mwezi mzima. Kwa hiyo nakushauri tu endelea kufanya hivi. Karibu endelee kusubscribe, tutaendelea kuonesha mambo mengi kwenye channel yetu hii. Asante sana.